ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, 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 Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, waheshimiwa wenyeviti wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa chama, wanachama wenzangu, assalamu alaikum kwa mara nyingine tena. Nimetakiwa kuwasalimia, nishawasalimia, asanteni sana. Tuendelee mubashara.
Leo ni leo, leo ni leo, tauona mpambano leo. Leo, leo, jamani, ACT ni chama cha watu, ACT ni chama cha watu, tumekizindua, tumekizindua, tumekizindua. Kisihusudike, kisihusudike na macho ya watu jamani.
Tumezinduliwa kwa Yasini tatu. Mheshimiwa Kaimu, umekusudia niseme? Asante. Ndugu zangu, wako viongozi mashuhuri wengi sana leo hapo, kwa hivyo nitasema moja tu. Jana nilikuwa namsikiliza ndugu yangu Mheshimiwa Jussa, makamu wetu, kipande chake kifupi sana cha hotuba yake kaskazini mwa Unguja. Alikuwa anazungumzia historia ya ukombozi ya visiwa hivi na watu wake. Mimi sitaki kwenda huko kwenye tarehe. Mimi nataka nizungumzie kwa ufupi historia yetu ya miaka hivi karibuni. Nagusia tu. Wazungu wanasema contemporary history. Safari hii tunaoizungumza ina siku yake ilipoanza. Wengine mlianza nayo, wengine tumeungana na nyie. Alipoianzisha almarhum mzee wetu, mmeanza nayo, wengine tumeungana naye. Alipohajiri, alipotupeleka tulikwenda naye sote, alipotuacha tumebaki sote. Baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Jussa, nikawa nafikiri na fikra hizi zikanijia. Nikasema hilo peke yake ni jambo la ajabu sana, kwamba watu wanaondokewa na kiongozi wao mashuhuri mwenye sifa kama ya mzee wetu marehemu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema. Kwa watu wengine na vyama vingine tungekuwa tushasambaratika, lakini tujitizameni ndugu zangu, bila shaka Ni umakini na uwezo na upeo mkubwa wa viongozi wetu na wazee wetu, lakini hakika pana mkono wa Mwenyezi Mungu hapa. Maanake ni jambo la ajabu, pamoja na jitihada za Magufuli kutuua na kusambaratisha, pamoja na mitihani tulioipata, bado tuko wamoja na tuko imara na tuna nguvu kubwa kushinda hata wakati wa mzee wetu marehemu Maalim Seif. Nilitaka kusema hayo kwa sababu mara nyingine binadamu letu wenyewe hatulioni, inaweza kuwa tunajisahau. Nataka tukumbushane kwamba jamani, sisi ni watu imara sana. Sisi ni watu ambao tuna nguvu za ajabu. Baada ya kukumbushana sisi, nataka na wanaotusikiliza Chama cha Mapinduzi wasikie kwamba sisi hatutanii. Tunaelekea kwenye safari yetu na kituo chetu ni mamlaka kamili, na hatutanii, na wala wasitutafute tafute, kwa sababu hatupangi maovu, tunasema hadharani. Dhamira yetu ni kukiua Chama cha Mapinduzi kabisa kabisa, kukiua na kukizika. Kwa sababu ndugu zangu wa Zanzibari, Chama cha Mapinduzi kikiwa hai, Zanzibar haiwezi kuhuika hata siku moja, hata siku moja. Wako miongoni mwetu wanasema kwamba yatakuwa yale yale ya mwaka 2020 na yawe hivyo hivyo, lakini sisi tunao na Mwenyezi Mungu. Si CCM. Asi alikuwepo Magufuli hapa? Yuko wapi? Safari inaendelea, kituo chetu mamlaka kamili, na tunawaambia, tunakuambieni hadharani, tunakuja tunawamaliza. Baada ya kukumbushana sisi, nataka na wanaotusikiliza Chama cha Mapinduzi wasikie kwamba sisi hatutanii. Tunaelekea kwenye safari yetu na kituo chetu ni mamlaka kamili, na hatutanii, na wala wasitutafute tafute, kwa sababu hatupangi maovu, tunasema hadharani. Dhamira yetu ni kukiua Chama cha Mapinduzi kabisa kabisa, kukiua na kukizika. Kwa sababu ndugu zangu wa Zanzibari, Chama cha Mapinduzi kikiwa hai, Zanzibar haiwezi kuhuika hata siku moja, hata siku moja. Wako miongoni mwetu wanasema kwamba yatakuwa yale yale ya mwaka 2020 na yawe hivyo hivyo, lakini sisi tunao na Mwenyezi Mungu. Si CCM. Asi alikuwepo Magufuli hapa? Yuko wapi?
Safari inaendelea. Kituo chetu mamlaka kamili, na tunawaambia, tunakuambieni hadharani, tunakuja tunawamaliza. Mapinduzi! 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 Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! Safari! Asanteni.
Mahaba